Tunajiuliza why, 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 why? Kwa nini hii isingeambatana, hii taarifa ya sasa isingeambatana ile thank you?
Thank you. Isingekuwa na viulizo vingi.
Yani wakati, yes, wakati thank you inatoka, then haya maelezo ndio yapatikane.
Ndio. Ama baada ya kelele nyingi na miruzi mingi ndio ikaibua haya yote hivi sasa.
Hayo ndo maswali. Hayo ndo maswali kwamba labda kwa sababu baada sisi tumekuja hapa kwenye namba 10 tukapiga sana kelele kwamba why, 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 why
Mimi naitwa Esther Mwongezi Mpwa, Atija na Lukinja niko hapa, mzee wa Jambia Wilson John Oruma, rais wa wapanda daladala Tanzania, rais
Naam.
president.
wa Banyankata Tanzania, ama mwite president.
Sasa sio Banyankata.
Nilihisi lazima nitakosea tu.
Ni president wa wapanda Bayankata.
Bayankata.
Zile zinaitwa Bayankata.
Sio Banyankata.
So ni Bayankata.
Bayankata. Sawa, milioni 50 zipo kwa ajili yako Wilson. Endelea kupiga mwingi na Airtel.
Naam.
Wanasema unaweza ukalala masikini mpo kama tajiri. Na Airtel wapo kwa ajili ya hilo jambo. Na tunaamini Wilson ukipata milioni 50 cha kwanza tutaenda kununua tu shughuli yetu. Alafu jambo limalizike. Sawa.
Mimi hofu yangu kwenye kupata kesi kubwa kuliko milioni 50 tulionayo, alafu tukaichukua huku tukaipeleka huku na deni likaendelea kuwepo.
Hatari.
Sahihi sana. Jamani, tumepata taarifa za kiungo fundi Jonas Gerard Mkude. Mengi yanazungumzwa hivi sasa, tetesi zikiwa kubwa ya kwamba wamefikia makubaliano na klabu ya Yanga ya kuingia mkataba wa mwaka mmoja. Hizi ni tetesi ambazo zipo hivi sasa, lakini habari ya mjini tokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kuistaafisha kwanza jezi yake nambari 20 ambayo alikuwa akivaa na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Mpwa, tuanzie hapo kwanza, kustaafishwa kwa jezi kwa mtu kama Jonas Gerard Mkude kwake ni heshima kiasi gani, lakini inatoa tafsiri gani pia kwa kile ambacho ameweza kukihudumu ndani ya klabu hiyo?
Ya, awali ya yote nilimzungumza Jonas kama mchezaji mwanamapinduzi kutoka kwenye idea ya timu za vijana kuconnect kwenye senior. Toka alipokwenda akawasha kwenye hizi timu ambazo zinasajili, zina uwezo mkubwa wa kupick player katika eneo lolote la dunia. Wewe kuwepo kwa miaka 13 ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo eneo la kwanza nitasema kwamba inatoa heshima kwa utumishi wake uliotukuka wa miaka 13. Lakini kwenye dhana ya kustaafisha jezi alafu maelezo yanayoambatana nayo yanakuja kwamba kuna wakati itarudi kutumika, ninadhani hatuambiwi kitu sahihi juu ya maana ya kustaafisha jezi.
Okay. Maana yes, jezi ikistaafishwa maana yake haitumiki tena maisha yote ile jezi haipo.
Yes. Maisha yote ya klabu haitatumikishwa, na hii ni kwa kuwa iko kwenye ngazi ya klabu, hakuna shaka. Kwenye national team huwezi kustaafisha jezi hata kama mtu alikupa kitu kikubwa kwa kiwango gani, kwa sababu michuano ambayo iko chini ya FIFA inataka jezi namba 1 mpaka 23 kabla ya tatizo la corona kuingia, ambao sasa wanao orodha ya wachezaji inakuwa na wachezaji 26, watatu wakiongezeka kwenye kipindi cha corona.
Yes. Okay.
Kwa hiyo jezi namba 1 mpaka 23 katika kanuni za FIFA kwenye national team huwezi kuistaafisha, kwa maana ya kwamba inatakiwa iwepo mchezoni. Ndio maana Argentina licha ya kufanya maombi kwa FIFA kuhusiana na jezi ya Diego Armando Maradona namba 10 walishindwa, wakasema tutakavyoitoa namba 1 mpaka namba 23, ina maana tutalazimika kuleta namba 24.
Maradona.
Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo huku ikashindikana. Kwenye ngazi ya klabu ni maamuzi yako.
Inawezekana. Okay.
Jonas amecheza kama kiungo, ametumia jezi namba 20. Nilitoa mfano wa club sweeper wa AC Milan Franco Baresi. Kacheza zaidi ya miaka 20 kwenye timu kwa mafanikio makubwa. Walivyostaafisha jezi wakasema katika maisha yote ya AC Milan hutokuja kuiona jezi namba 6 ndani ya uwanja, kwa sababu mtu aliocheza ni mkubwa na wanadhania kwamba inaweza ikawahadaa watu ambao baadaye watasimuliwa jezi namba fulani ilikuwa inavaliwa na fulani, afu unakuja kuona mtu anaoivaa kwa wakati uliopo yuko kwenye kiwango cha chini.
Namba 20, namba 6, yes, sahihi. Ndio. Aivaa, ndio. Kwa hiyo katika hili mzee wa Jambia, Simba wameyumba, yaani kuiweka hii ya kwamba Jezi ya Jonas na inastaafishwa, lakini baadaye endapo kama atakuja kupatikana mtu ambaye atapita katika vile ambavyo Jonas alivifanya, kwa maana akatokea kwenye timu ya vijana, akacheza kwenye timu ya wakubwa, akacheza kwa mafanikio, akacheza katika kipindi ambacho Simba ilikuwa kwenye purukushani zile za kushuka na kupanda, pengine wataona huyo mchezaji kama atatokea anaweza akapatiwa jezi hiyo.
Sasa unajua dhana tu yenyewe ya kustaafu. Hivi ukistaafu unarudi tena?
Hawezi kurudi, hawezi.
Yaani umestaafu kazini alafu baadaye unarudi tena, sio?
Haijawahi kutokea.
Nafikiri dhana tu yenyewe haijakaa sawa sawa.
Ama walikuwa wanataka kumaanisha nini? Au walisema ama walitaka kumaanisha wanaipumzisha jezi ya
Wanaipumzisha.
Labda yes, labda watuambie kwamba wanaipumzisha, then baadaye itarejea tena kwa kile ambacho wamekielezea kwamba kama atapatikana kijana ambaye atatokea kutoka kwenye academy akaja kwenye senior team, then watampa hiyo jezi.
Jonas Mkude kwenye academy.
Lakini kwa mantiki hiyo ustaafishe jezi alafu tena ije itumike baadaye, nafikiri kuna kitu somewhere hakijakaa sawa sawa, umeelewa?
Hakijakaa sawa.
Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, of course, lazima tuwape kongole. Ni jambo ambalo tumelisema tangu siku ya kwanza walivyo sema thank you kwa Jonas, tulisema hapana.
Thank you haitoshi.
Yes, timu kubwa huwa zinafanya vitu vikubwa kama hivi. Sawa? Kwa maana ya kuonyesha unathamini. Kuonyesha kwamba kuna watu watakuja kwenye taasisi watafanya vitu vikubwa, na taasisi inathamini. Umeelewa? So hivyo ni vitu classic ambavyo always vinafanywa na timu kubwa, vinafanywa na taasisi kubwa. Ingawa mpangilio wake, kwa sababu tunajiuliza why, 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 why? Kwa nini hii isingeambatana, hii taarifa ya sasa isingeambatana na ile thank you?
Thank you. Isingekuwa na viulizo vingi.
Yani wakati thank you inatoka, then haya maelezo ndio yapatikane.
Ndio. Ama baada ya kelele nyingi na miruzi mingi ndio ikaibua haya yote hivi sasa.
Hayo ndo maswali kwamba labda kwa sababu baada sisi tumekuja hapa kwenye namba 10 tukapiga sana kelele kwamba why, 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 ndo wakaamua, yes, wakaamua kuja na hii taarifa.
Ikasikika
Lakini proper management ya hili jambo ilipaswa kuwa imeandaliwa vizuri mapema, sawa. Na hata kuagwa kwake, unaona kwa mfano sasa hivi tuko tunazungumza kwamba platform ambayo Simba wameipanga kumwaga Jonas Gerald Mkude ni platform ya Simba Day, sawa.
ya Simba Day.
Na hiyo ni the time ambayo tunategemea kwamba Jonas pengine yuko kwenye timu nyingine, sawa.
Atakuwa kwenye timu nyingine. Sahihi sana.
How do you get him? Unampataje? Sawa. Na tukatoa mfano hapa kwamba let's assume kwamba hiyo timu mpya ni Young Africans, sio?
Ndio.
Umtoe Mkude Young Africans uje umtambulishe kwenye Simba Day.
Umpeleke Simba. Na wakati mzee wa Jambia Mpwa analigusia hili, tetesi kubwa ambazo hivi sasa zinazungumzwa sasa kuhusiana na Jonas ya kwamba tayari ameshafikia makubaliano na klabu ya Yanga. Hizi ni tetesi mpwa ya kwamba amesaini mkataba wa mwaka mmoja ukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba mwingine endapo atafanya vizuri ndani ya klabu ya Yanga. Sasa baada ya kuwepo kwa minong'ono mingi ya kwamba Simba wapo katika harakati za kumwandalia hafla Jonas Mkude na hafla hiyo itafanyika siku ya Simba Day kwa ajili ya kumwaga, inaelezwa Yanga imesema ya kwamba Jonas kama atakamilisha dili lake hili la kusaini ndani ya Yanga, basi hiyo siku ya Simba Day hatoruhusiwa kuweza kukanyaga kwenye tamasha hilo la Simba. Naona fukuto na ugumu na uzito namna ambavyo jambo hili lilikuwa.
Yes,
Of course na wana haki. Yaani kama dili litakuwa limekamilika wana haki kwa sababu ni mchezaji wao tayari wameshamsajili.
Explain.
Yaani katika hili Simba kuna kitu hakikukaa sawa sawa. Yaani kuna kitu hakikuandaliwa kabla.
Yeah, kama complain itakuwepo kama atakuwa amesaini Young Africans, lakini kama kutakuwa kuna klabu nyingine itamsaini ndani, possibility ya kuhudhuria itakuwa kubwa, na Young Africans itategemea program yao, wako na program gani, kama wameshaanza mazoezi, wako pre-season na nini, it's obvious kumpata inakuwa ngumu. Ehe. Lakini kama atasaini nje ya klabu ya Yanga, basi uwezekano wa kuattend siku yake ukawepo mkubwa.
Lakini kama atasaini Yanga mpo, ulisema?
Nimesema kama atakuwepo amesaini Yanga
Yanga, na kama kukiwa na programu ambayo ipo ndani ambayo itamruhusu, okay, itamfanya awe available.
ndani ya klabu kwamba yes labda yes kwamba kuna mazoezi, kuna pre-season, otherwise wametoka wako ndani, inaweza ikawa ngumu. Na hii ngumu ni kutokana na historical background ya sijui tukisema uhasama, uhasimu wa hivi vilabu viwili ndio itakuwa hapo. Lakini kama akisaini klabu nyingine yote ya swala litakuwa easy, kwa sababu tumewahi kuona watu ambao walitoka wakaja kufanyiwa send off ya hivyo, akiwemo Kagere akiwa ameshaenda Singida.
Ameshaenda Singida.
Ndio maana nasemaje kwa hawa watani wa jadi wanaweza likawa ngumu, lakini kama atasaini klabu nyingine kufanyiwa send off katika siku hiyo inawezekana.
Yaani unasema
Naam.
taarifa ziko hivi. Taarifa ziko hivi. Kuna 90% Jonas Mkude amesaini mkataba, 90%.
Na Yanga. Yes.
Sawa, Jonas amesaini mkataba na Young Africans. Sawa. Kwa maana hiyo kuna 100%. Sawa. Simba hawezi kumtambulisha Jonas kwenye Simba Day.
Kumuaga kwa maana.
Hawezi kumwaga.
100.
100% kwamba tukio ambalo wao wamelipanga kwamba wanamuaga Jonas kwenye siku ya Simba Day, hilo tukio halipo.
Endapo amesaini.
Ndio maana nakwambia kuna 90%, 90%, yani asilimia ambazo Jonas hajasaini Simba ni 10%.
Ndio, ambazo
Hajasaini Young Africans. Yani asilimia ya Jonas kusaini hizo timu nyingine ambazo unazungumza ni 10%.
ni 10%.
So 90% Jonas amesaini mkataba na Young Africans.
Amesaini Yanga.
Sawa.
Sawa sawa.
Kama ni hivyo, tukio ambalo Simba Sports wamelipanga kumwaga Jonas kwenye siku ya Simba Day limekufa kifo cha kawaida.
Na tukimnukuu Ahmed,
Kwenye segment yake tukio litabaki
of course tukio litabaki, lakini ile dhamira yao mpwa haitokwenda
kwenye segment
Yes, kwenye
kutekelezwa.
inayomuhusu ya
kumwaga.
Ile dhamira ya kwamba wataenda kumwaga kwenye hilo tamasha haitofanikiwa. Na tukimnukuu Ahmed Ali, msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba, anasema Simba wamepanga kumfanyia makubwa Jonas Mkude kwenye kumuaga kwake. Na kwanza hapa sasa kuna kitu pia ambacho kinaleta maswali. Anasema kwanza nafasi yake Jonas Mkude ndani ya Simba bado ipo, akimalizana na mipango yake ya maisha, kucheza mpira, pengine kurejea kwenye technical bench kama alivyokuwa kwa Hassani, kwa maana ya Hassan Mgosi, wakina Matola, nafasi yake ndani ya Simba bado ipo,
Kwa maana kurejea kwenye management, kurejea kwenye technical bench, yes. Kina Mgosi, kina Matola, yes.
kina Nico Nyagawa
kwa hiyo watampokea.
Baada ya kusoma hiyo taarifa hiyo ya nani, nenda kwenye ukurasa wa afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe.
Yeah. Ndio. Ngoja niende.
Hilo jambo ameligusia. Ingawa hakutaka kulifunua, lakini kwa sisi ambao tumesoma Sudan, so Cuba siku hizi hata Jonas Maziko anasoma Cuba.
Cuba.
Sisi ambao tumesoma Sudan.
na aliyosoma Cuba sasa huwa ajitambulishi.
Wewe siku hizi Cuba hata Maziko anasoma Cuba.
Ehe. Sawa, katika hili imekuwaje? Mbona Kamwe amefanyaje? Ameniblock au ni nini? Mbona simuoni?
Amekublock kwa sababu gani?
Anyways, sawa, mpo tuendelee na mnamtafuta hapa Ali Kamwe. Utanisaidia huko Wilson. Mimi hapa kwangu
Mimi simu nimeacha kwenye nani, kwenye charge.
hali hapa kwangu mimi.
Unaelewa?
Ehe.
Lakini ziko kuna kitu ambacho Ali alikuwa anakielezea ambacho kilikuwa kinahusiana hasa na hili ambalo tunalizungumza kuhusiana na nungunungu Jonas Gerald Mkude, ambayo sasa ukiunganisha dot ndio kile ambacho nilikuwa nakwambia kwamba 90%, kwa sababu mimi kwa vyanzo vyangu ambavyo nimevikusanya, vyanzo vyangu vya ndani, alafu baada ya kuona alichokiandika Ali, afisa habari wa Young Africans, sawa, na kwa sababu mimi nimegraduate kutoka Sudan nikaunganisha doti zangu, sawa, ndo nikafika 90%.
Ndio. Kwenye hiyo point. Percent. Okay. Shughuli ni nzito sana, na katika hili unajua Mpwa, imekuwa ni kama kasumba. Unajua uligusia swala la Terminator.
Meddie Kagere. Mtakumbuka hata ile la Terminator pia lilianza kuibuliwa pia na wachambuzi hivi hivi. Meddie amechezea Simba misimu yake ile miwili kwa mafanikio. Magoli aliyoyafunga yalikuwa mengi sana, kelele zikawa nyingi, vipi Simba inamwacha pengine kawa misimu minne, na ile kuna ile misimu yake miwili ambayo alifanya vizuri sana mpwa ile mfululizo.
Medi misimu minne.
Wanamuaga kawaida kawaida, inakuwaje? Baada ya hapo ndo tukaona ile Simba wamefanya kitu kile cha kumuaga Terminator. Na sasa hivi ni Jonas Mkude. Katika hili vilabu kuna kitu ambacho wanatakiwa kukiweka sawa sawa.
Hapana, tusiwalaumu vilabu, wako sahihi.
Okay.
Yes, kwenye thank you ni kalenda. Toa wachezaji unaoachana nao mapema ili watafute masoko mengine.
Mm. Okay.
Hapo tunazungumza uratibu wa shughuli ya kumwaga. Tofauti na mchezaji ambao anastaafu, anakubrief before, mnakuwa mnajua kwamba huyu ana staff, na kwa sababu ana staff kwenye klabu yetu tunaheshimu utumishi wake, basi tunapomaliza games zetu tutamwaga.
Yeah.
Mimi first time kumuona mchezaji wa Simba anafanyiwa anaagwa ambao ana staff, nilikuwa mdogo sana nyakati hizo, uwanja wa Uhuru. Kuna mtu aliitwa Sande Juma, winga miminika wa Simba, naye alikaa miaka mingi. Siku anastaafu, alicheza game half moja akatoka anapigiwa makofi akaondoka. Sasa hawa wanaokuja sioni kama kuna dhambi, kwa sababu club lazima itamke kwamba bwana, sisi na wewe tumeshakaa mezani, hatutaongeza mkataba, lakini hatukuzuii kutafuta machungio mengine.
Yeah.
Kwa hiyo utofauti wa yule ambaye anastaafu, klabu inatakiwa ili ratibu lile mapema, kwa sababu liko mikononi mwao.
Sehemu nyingine.
Na ngoja Mpwa, kwani timu katika wachezaji ambao wanataka kutemana nao, yani timu inataka kuachana na mchezaji, si wanakuwa wanafahamu, yani wanajua pengine mchezaji huyu hatupo kwenye, yani msimu unapomalizika pale, Mpwa anazungumzia hivyo, mchezaji huyu pengine hatupo kwenye plani naye kwa ajili ya msimu unaokuja, si inakuwa iko perfect ama inatokea
Hapana. Ripoti ya mwalimu.
baada ya ripoti ya mwalimu?
Mwalimu akimaliza mechi, kama hizi mechi zimeisha tarehe 6, mara nyingi ile one week walimu ndo anatoa ripoti.
Sasa katika hilo Mpwa, hebu kwanza tugusie hiki ambacho kimezungumzwa na ambacho Wilson aliweka doti na afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, yeye ameposti hivi, anaandika: baada ya zaidi ya miaka 10, kwa heshima kubwa legend Haruna Niyonzima aliagwa na wanayanga, perfect goodbye. Yeye alifurahi na familia yake pia ilifurahi. Anasema ni wakati wa mchezo wa mwisho wa ligi, yani ile siku ya mechi ya mwisho ya ligi.
Yeah.
Maana yake kwa Haruna Niyonzima hapa kuna dongo hapa, yani siku ya mechi ya mwisho ya ligi ndo siku ambayo alitumia kumuaga legend Haruna Niyonzima.
Kuna dongo hapo ya ligi. Haruna.
Sijui naelewa hapo Mpwa. Kwa maana hiyo ilikuwa tayari Haruna hayuko kwenye mipango ya kikosi cha Yanga kwa msimu unaofuata, ndio maana walitumia mechi ya mwisho ya ligi kwa ajili ya kumuaga.
Yeah. Mechi ya mwisho kumwaga
Anaendelea hapa. Kwa upande wa Yanga wa kufanya kuwa mchezo wa kumuaga fundi Niyonzima. Liverpool pia tuliwahi kufanya hivyo juzi hapa kwa Bobby Firmino.
kwa Bobby.
Anasema ndio dunia ya football ilivyo. Mchezaji ambaye hastaafu soka mnamtimua tu kwa roho mbaya za watu baadhi baadhi, alafu kuwa so mnajifanya sherehe za kuagwa. Anaandika hivyo tena mwanzo wa msimu unaofuata, kaeka alama ya kushangaa. Anaenda mbali zaidi, anasema yeye timu yake mpya, anasema yani timu yake mpya imsajili alafu imrudishwe aagwe kwa parade. Niko pale nimekaa. Anaona ni kitu ambacho hakiwezekani.
Timu yake mpya imsajili alafu imrudishe nyie mumwage kwenye paredi.
Mwage kwa
Akasema nimekaa pale.
amekaa pale. Ni jambo ambalo haliwezekani. Ndio hichi ambacho Mpwa nilitaka kuhoji.
Sasa
Haruna aliagwa siku ya mwisho ya mechi, maanake ilikuwa inafahamika hakuwa sehemu ya mipango ya mwalimu kwa ajili ya msimu unaofuata, ndio maana walitumia ile mechi. Hii imekuwa tofauti kwa Jonas Mkude pengine na wachezaji wengine.
kuna vitu mna vyema ukawa vile familia navyo. Kwa issue kama ya Haruna, ilikuwa kuna kitu tutasema, sijui kama nitaeleweka sawia, ilikuwa imeshakuwa baba Jeni bye bye.
Sawa.
Alikuwa ameshatoka Yanga kaenda akatumikishwa Simba, karudi Yanga. Inawezekana walikuwa na nafasi nzuri ya kubageni mustakabali wake mapema juu ya wakati ujao.
Ndio.
Wakati nazungumza kwenye nafasi ya ripoti ya walimu, mimi naweza nikawa nataka kumdrop mchezaji kwenye timu, lakini nikaweka kwanza angalizo kwamba nataka kumpata mchezaji A, B, C. Nikiwakosa hawa basi ni bora nikabaki naye nilionaye kwenye position hii.
Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo hii inakuwa rahisi kujua kama huyu Jonas alikuwa anasubiri ripoti ya mwalimu kwenye kusubmit kwenye uongozi. Hicho ndio kilichokuwa kinasubiriwa. Kwa mtu kama Haruna ambaye alikuwa part ya Yanga, klabu inaweza ikawa declare baada ya kumuona kwenye performance yake kwamba hatutaweza kufanya kazi na wewe msimu ujao. Kwa hiyo wakishakubaliana basi tutumie fursa hii ya kuaga. Na bahati nzuri mimi nilikuwepo kwenye ile siku ya kumwaga pale Taifa. Na kuna mambo mengi sana, sio mengine sio ya public, kwa sababu dakika za mwisho Haruna hadi anarudi Yanga ilikuwa ni interest ya mtu mmoja mwenye maamuzi ndani ya Yanga, kwa sababu kuna muda aliwachefua kwa kwenda upande wa Simba wakiwa na mhitaji. Baadaye akarudi kwa siasa za mchezo wa mpira wa miguu, kuna kiongozi mmoja wa juu akamfuata Rwanda. Umeelewa?
Sasa teacher, ndo tujiulize hivi.
Ndio mkuu.
Kwa status ya Jonas
No.
Yeah.
kwenye kikosi cha Simba, kwa namna ambavyo ametumika kwenye msimu huu ulioisha na hata msimu wa nyuma yake,
Kwa nyuma yake, yeah.
sawa, Jonas alikuwa na nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba,
Yes. Yeah.
sio? Wote tunakubali hivyo. Kwa sababu midfield ya Simba kwa msimu mzima huu tulikuwa tunaiona Mzamiru, Kanuti, Chama, sio?
Yeah. Kanuti, yes.
Saido, Kibu Denis, Baleke
Baleke.
ndio timu ambayo imetumika kwa kiasi kikubwa msimu huu.
Yeah.
So nafasi ya Jonas it's obvious ilikuwa haipo.
Of course. Ilikuwa haipo, ndio uhalisia.
Sawa? Kwa hiyo ina maana kama ni plan,
Ilikuwa tayari ipo kwenye mchoro ya kwamba Jonas hatujamtumia, maana yake tutakwenda kuachana naye mwishoni mwa msimu.
you know kwamba Jonas,
Yaani kwa picha
No, kutoka kumtumia hakuna tafsiri, tutaenda kuachana naye mwishoni mwa msimu. Sijui kama mnaelewa.
Sawa.
mimi
Yeah.
Mimi nakuelewa
unachotaka kusema mimi nakuelewa. Yaani unachotaka kukizungumza mimi nakielewa sana. Unaelewa? Lakini ambacho mimi nakiona, sawa, inawezekana hayo mazingira yakawepo kwamba unajua timu zetu wako ambao bwana, kwa sababu unajua stori za hasa ndani ya Simba ambazo sisi tunazisikia kila siku ni kwamba Jona ni mwekezaji Mo yuko na mahaba ya dhati kabisa na Jonas.
Yeah. Na Jonas sahihi sana. Hata wakati ule
Sawa, na hata hii misimu mingi ambayo alikuwa hapati nafasi, yes, kila watu wakisema bwana
ni Mo ndo ambaye alikuwa, yeah. Jona Mo na hapana, kijana mwacheni, kijana mwacheni.
so inawezekana pia hata wakati unafika hii conclusion, pengine pia situation iko kwenye mazingira hayo, kwamba baadhi ya watu na pamoja na technical report ina suggest kwamba jamani, sisi na Jonas shughuli yetu iishie hapa, sio?
Yes. Imeishia.
Lakini bado kule mwenye
Rais wa heshima.
yes, yeye anasema naye bado mpeni nafasi, so pengine hiyo ikachelewesha. Najaribu kufikiria hayo mazingira.
Na rais wa heshima hajasema kitu pia bado, eh? Tunangoja sana tweet yake kuhusiana na legend.
Thank you yake.
Of course, yani tunapomfahamu rais wa heshima na ulegend wa Jonas Mkude atasema kitu.
Atasema jambo.
Atasema kitu. Kijana wake amekaa muda mrefu pale Simba. Miaka 13, sio kitu kidogo. Akiali alikuwa akiwataja ma legend, atamgusia Jonas Mkude, mafanikio makubwa.
Na amekaa kwenye status ya unahodha muda mrefu kwenye wakati ambao klabu ina dhiki.
Yeah.
Kama mnakumbuka alikuja kuondolewa kwenye unahodha baada ya kufika yule jamaa kutoka Zimbabwe yule center back moja. Yupo mtu Method Mwanjala.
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 Yes, ndio akaja akavuliwa ile cup. Wakati huo alikuwa amedumu sana kama nahodha.
Nahodha.
Yes, kwa hiyo ana kitu ambacho kinaelezeka ndani ya Simba, ana legacy yake ambayo kama angekuwa na staff moja kwa moja aende kutafuta machungio mengine, mimi naamini ndo klabu alipaswa kuliona hili ndani mapema.
Mapema.
Yes.
Sawa, yote kwa yote, mzee wa Jambia pamoja na Mpwa Tigana Luki, ndio wakati tunaifunga hii kick off number 1. Sisi tunasubiri na kuona hiyo shughuli rasmi ambayo Simba wameipanga ya kumuaga kiungo fundi Jonas Mkude, lakini tusubiri na kuona tetesi ambazo hivi sasa zinazungumzwa ya kwamba tayari ameshamwaga wino ndani ya klabu ya Yanga na kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe ama amekipost Ally Kamwe kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram na mengi ambayo yanaendelea hivi sasa tutakuja pia kufahamu kwa undani wake. Sisi tuifunge hivi kick off number 1 na tukwambie endelea kupiga mwingi.